Kumgawia mwingine. Ni sawa na mtu atakayekuwa ana shamba, ana hamu ya kulima, alafu ile shamba akaenda tena kumkabidhi mtu mwingine. Mimi nilikuwa naomba kwa hili tupewe muda wa kutosha, tuangalie kwanza hatua tunayoweza kuipata hapa itakuwa imefikia hatua gani, na baadaye ndio tuendelee na hatua nyingine. Kwa jina naitwa Spencer Kwao.
Asante sana.
Hapa katibu amesema hivi, pesa zetu zitapelekwa kwenye Benki ya Taifa ya Ushirika. Jambo jema sana. Na hii mimi kwa elimu yangu huwa nasikia tu ile ndio, naomba afisa ushirika atueleze Benki ya Taifa ya Ushirika itatupa faida gani, yaani tufahamu nilipeleka laki yangu kule, baada ya miaka 20 nitapata bilioni ngapi. Lakini katibu, niongeze hapa kwenye taarifa yako ya shukrani kwa mwekezaji anaitwa Elasto Migwata Musingi na sio Misungu. Uinoti vizuri, maana hatuna mwekezaji Misungu. La mwisho, mwenyekiti, niombe basi, kuna taarifa katibu alisema tulipitisha tukisio lioshwe yalipwe madeni kwa namba 1. Je, yalipwa? Asante.
Asante sana.
Naitwa Rashid Daudi Maka. Mimi ndio mwenyewe ajenda ya kuhusu swala la mwekezaji. Swala la mwekezaji ni jambo jema sana, kwa sababu miaka zaidi ya 9 tunalipa ada ambazo za vile viwanja 16 hewa. Sasa leo hii tunapata hoja ambayo sio mashiko ya kusema kwamba tuache tulijadili vitu baadaye, badala sisi wanachama tujenge hoja ya kupitisha hili swala la uwekezaji, swala la uwekezaji. Na swala la uwekezaji hili ilikuwa natakiwa kwa pamoja tukubaliane mwekezaji awepo, na pamoja wote tukubaliane kwamba ushirika wetu huo umesonga mbele. Endapo kama tutakaa hivi na kuweza kusema tufikiri kwanza, hatuwezi kufika.
Bado lazima lizungumzie likoje. Bajeti anayosema maongezeko ni kweli. Muda nikiwa hapa kwenye kikao, simenti ilikuwa inanunuliwa 22,000. Nondo milimita 12 ilikuwa na 18,000 kama sikosei. Lakini kwa leo ukiniambia nondo milimita 12 ni 30,000, mzee wangu. Simenti ya sasa hivi tunaichukulia 24,500. Tofali la inchi 5 tunaichukulia 1,800 kulitoa Geita kulileta hapa kwa gharama zako. Ng'ombe tulitegemea tunanunua milioni 27 kwenye bajeti, tumeinunua milioni 47. Sasa tusingeweza kukwama endapo kama tunaona fedha tunayo na sisi ni wajibu wa kwenda kufanya. Ni bora unilaumu, lakini mimi nimeshafanya kitu. Ndio ingekuwa kosa. Ingekuwa ile bajeti imezidi kama ilivyozidi, nikaenda kuikopa hela kwa mtu kimya kimya, nikaja kuongoza, nilikuwa kinyume na utaratibu. Lakini fedha ninayo mimi mwenyewe ndani mwangu. Unaona? Kwa hiyo mimi nimetumia mapato ya ndani tu. Na hili nalijibu sio kwa sababu ya huyu. Amesema ni mabubu, ina maana wengine hawaelewi. Kwa hiyo lazima nifafanue kwa wale mabubu wote muweze kuelewa. Asante sana wanaushirika.
Kabrasha letu la kwanza la mapato na matumizi, boksi la mwisho lina makadirio. Naomba nisome kwa vifungu. Kifungu cha kwanza kimeandikwa 150, jumla ya makadirio ya mauzo ya dhahabu ni milioni 997,500,000. Kifungu cha pili ni milioni 82,500,000. Kifungu 160, jumla ya makadirio ni milioni 680.
Okay. Nimepata maelekezo. Jumla ya makadirio kwa mwaka wa fedha 2024 tunakadiria kukusanya jumla ya bilioni 2 na elfu Bilioni 2 na milioni 40 kwa mwaka wa fedha, yani kuanzia Januari hadi Disemba 2024. Na jumla ya matumizi kwa mwaka 2024 tunatarajia kutumia jumla ya bilioni 1 milioni 727 laki 1 na 80 elfu. Na ziada tunatarajia kwa mwaka wa fedha 2024 kuwa na ziada ya milioni 312,820,000. Naomba kuwasilisha.
Tunaipokea taarifa hiyo.
Wakaguzi wa serikali walivyoweza kutukagua, kuna madai, lakini kwa mujibu wa serikali wadai inapaswa uwe na anwani nao wote na shughuli alifanya shughuli gani, na iwe ina uthibitisho. Kwa hiyo kupitia hilo na mgusi wetu, kiuhalisia kila mmoja anaujua, hatuhitaji mbambamba wala mjadala. Ni mtu alikuwa anadai, bodi imefukuzwa, hakuna aliye na vielelezo, atakuja mimi nilikuwa nadai, hata wewe ni shahidi ulikuwa unaona sikulipwa ni nini. Kwa hiyo hiyo imetupelekea kupata hati chafu yenye mashaka. Ila hati yenye mashaka, ila kwingine kote sisi hatujafeli, ila kwenye hilo ndio tumefeli. Kwa hiyo kwa maelezo haya ya mkaguzi ndio imekaa hivyo, na hizo taarifa tayari sisi kama bodi tulikuwa tumeshazipata, ila na imani tutazifanyia kazi. Halafu kesho Matanyanga tunaachana hapa mezani, anakuja anarudi anarudi, anambia mwenyekiti, unajua mimi nadai hapo. Kipindi gani? Ile bodi ile sisi kabla ya wewe tulikuwa tunadai. Sasa vitu kama hivyo mimi vinanipa wakati mgumu kulipa madeni. Kuna mwingine unamkuta leo anakwambia mimi nilikuwa nadai 200,000. Mnakaa miezi 6 7, anajua ulishasahau. Anakuja anakwambia mwenyekiti, mimi nadai milioni 2. Sasa unajua muongo waga anawahi kusahau, na ndipo hapo inapotuletea sisi ugumu. Ni kweli tunajua kuna wakina mama wanadai, pia kuna wakina mama tulishawalipa kama vikundi, wakaenda wakadhulumiana wao. Anakuja mwanamke mmoja aliyekuwa na listi, analipwa ile pesa, kumbe ile pesa sio yake peke yake, inapaswa akagawane na wenzie wale aliyekuwa anasomba nao unga. Yeye anapiga chini, anapita Roma, hawa wanabaki wanadai. Kwa hiyo ndugu wanachama, juu ya madeni ya ushirika na changamoto hizo, kuna kweli la mtu mmoja mmoja anadai, wapo baadhi ya walinzi wanadai, wengine vielelezo vyao tunavyo, lakini madeni mengine inakuwa ni pasua kichwa. Sasa ukimlipa huyu tayari anaenda kumwambia mimi nimeandaa, siona mimi jana nimelipwa. Kwa hiyo naye yule anasubiria mfumo mwingine, naye atakuja. Sasa tutaendesha shughuli hizi kwa hali hiyo kweli? Kwa hiyo mimi nikataka kusema kuna madeni yanayotambulika ambayo yako kihalali kabisa, na kila mmoja, hata viongozi wengine ukiwaita hapa watasema. Na pia tena kuna changamoto nyingine, ukiwaita viongozi wenzangu waliopita kwamba jamani, hebu njooni mniambie nani na nani namdai, bado unaandaa changamoto ile ile. Anakwambia huyu alikuwa anadai milioni, ili umlipe wakagawane. Na hayo yapo tumeshayaona. Watu waliondoka na mihuri hapa wakawa wanaandikia manyumbani mwao madeni na vitabu wanavyo. Sasa bado hii ni changamoto sana. Kulipa ni sawa, lakini inatupa ugumu, na ndio maana kuna muda mwingine inafika ni wewe subiria tupate kuangalia utaratibu na kazi. Pale mwaka jana, mwaka juzi tuliidhinisha kulipa madeni. Tulilipa madeni, lakini madeni ambayo yaliokuwa yamebakia pale ofisini yalikuwa yamebakia madeni ambayo tuliobakia nayo sana sana tunalitambua ni la mzee Victor Kibuga na baadhi ya wengine na mtoto wa Mkota na baadhi wengine. Lakini baadaye yalianza kuja tena. Sasa tukauliza, jamani, haya yametoka wapi? Iliidhinishwa kule kwenye mkutano, wenye madeni wote wawasilishe. Ninyi mlikuwa wapi? Kwa sababu kwenye kupata zile fedha tulilipa watu mpaka hela zikafanyaje? Zikaisha. Kwa hiyo wale waliopelewa walipelewa wakabaki. Lakini baada ya hapo tikisio hili lilipokuja kuidhinisha kwamba sasa yalipe madeni, yaliingia madeni mpaka zile hela hata kama zikipatikana zinapelea.
Sasa tunafanyaje kwa hali hii? Ni kweli kuna baadhi ya madeni kabisa ukiliona unalijua hili linadaiwa. Kuna mzee mmoja hapa wa Kihaya aliwahi kukatakata mapanga pale Sesa pale, mzee Daudi yule anadai yule mzee, na nina ushahidi na listi zake alishawahi kuzileta nikiwa nimeingia kwenye bodi nikazipokea, na kuna fedha niliwahi kumpunguzia. Lakini mengine haya sasa ni changamoto, ni pasua kichwa. Kuna timu kama ya mke wa Chacha Isaya, wale wakina mama sijui walidhulumiana na wenzao, kwa sababu kwenye mfumo uliopita kuna wakina mama tuliwalipa waunga, lakini hawa hawakupewa ile hela na yule mwenzao, na ndiye aliyekuja aliyekuwa anatambulika, kwa sababu sikaja na listi ya madai na sisi hatukujua kama ni timu. Sisi tukahesabu hela tukampa. Kuna waoshaji na wao walikuwa na risiti ya timu, sisi tukabeba tukamlipa yule aliyokuja na risiti. Walikuwa wawili, walipofika sijui mwingine akapita kwenda Mbeya, mwingine wapi, wengine wakabaki wanadai. Sasa hebu wanachama mniambie, hii hapa kosa ni la bodi au likoje? Kwa hiyo tukataka tuwe wazi tu, kama unadai 10,000 au 20,000, uzuri na viongozi wenzetu wastaafu wamo humu, usimame hapa useme.